Assalamu alaikum mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia kipindi bora kabisa cha Afya Kwanza, ikiwa ni siku nyingine tena, muda na wakati kama huu tukikutana ndani ya kipindi bora kabisa cha matibabu pamoja na afya. Tunazungumzia kipindi cha Afya Kwanza ambacho huwa kinaruka hewani kwa kila siku ya Jumapili saa 3 kamili za usiku, na tunakuletea mengi yanayohusu masuala ya afya, lakini pia kufahamu magonjwa mbalimbali na namna yanavyotibiwa, jinsi yanavyoingia kwenye mwili wa mwanadamu na namna ambavyo yanaathiri. Lakini kwa siku ya leo tutakuwa tunakwenda kuzungumzia ugonjwa wa masuala ya mikojo kiujumla, ndio tutakalo kwenda kulizungumza hilo hapa ndani ya studio kwa siku ya leo. Tunaye Dr. Mbaruk Saidi Mohamed ambaye ni daktari bingwa kutokea pale Rahma Hospital. Tutakuja kuzungumza naye kuhusiana na swala hilo, lakini kumbuka tuna udhamini mnono kabisa mzuri wa Predo. Ni bidhaa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya watoto, lakini watu wazima na masuala ya usafi pia. Kwa hiyo kiujumla wake wameamua kutuwezesha ili kukufikishia elimu hii. Lakini kumbuka kwamba ndani ya udhamini mnono kabisa wa ZOP, Zanzibar Outreach Program, hii ni taasisi ambayo inakufikia hapo ulipo popote pale kwa ajili ya kukuondolea matatizo mbalimbali yanayowasibu wanadamu. Lakini pia tuna udhamini wa FK Barbershop. Hawa ni jamaa ambao huu utanashati ambao kwa unatukuta nao, basi tumepitia pale wakitutengeneza vizuri na wakiamua kutuweka katika muonekano ulio bora kabisa, na ukifika pale huduma zao ni nzuri na wanaridhisha. Kwa hiyo unakaribishwa na wewe kwenda ule upate muonekano kama ambavyo sisi kwa siku ya leo tunaonekana hapa. Na tuanze moja kwa moja, leo hii tutakwenda kuzungumzia matatizo ya mikojo kiujumla. Hapo ndio tutakapokwenda kujikita katika visiwa vyetu vya Zanzibar, ikiwa na sisi tumo ndani ya dunia tumekumbwa na changamoto ya ugonjwa huo. Karibu sana, naitwa Ali Abdullah Gulam. Kwa pamoja basi tukutane hapa na mpaka mwisho wa kipindi cha leo. Dokta, karibu sana ndani ya studio za Zanzibar Cable Television.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante. Ndani ya Afya Kwanza leo tuko na tunakwenda kuzungumzia kuhusu maradhi haya ya mikojo. Hivi tunapozungumzia maradhi ya mikojo tunazungumzia kitu gani, daktari?
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa wito huu na ugeni huu katika studio za Zanzibar Cable. Tukizungumzia maradhi ya mkojo kiujumla, tunazungumzia maradhi ambayo yanaathiri mfumo mzima wa utiririkaji wa mkojo kwa binadamu, kuanzia pale unapotengenezwa, then unaposhuka kwenye kibofu ambao unafanyiwa hifadhi, then mpaka unapotoka nje ya mwili wa binadamu. So maradhi yamegawanyika kwenye sehemu mbalimbali. Unaweza ukapata maradhi ya mkojo lakini akaathiri figo. Unaweza ukapata maradhi ya mkojo lakini akaathiri ile mirija ambayo inashusha mkojo kwenye kibofu, kiutaalamu tunaita kama ureta. Lakini vile vile unaweza ukapata maradhi ya mkojo ambayo yanaathiri pale sehemu ambayo unahifadhiwa kwenye kibofu cha mkojo. Na vile vile unaweza ukapata haya maradhi ya mkojo kwenye hii njia ya uume ambayo sasa inashusha mkojo, ama njia ya uke ambayo inashusha ule mkojo kutolewa nje ya mwili wa binadamu. So kiujumla maradhi yamegawanyika katika nyanja nyingi, lakini inategemea wapi imeathiri ule mfumo wa ile njia ya mkojo. Maradhi yanapatikana kwa pande zote mbili. Watu kwenye jamii zetu wanajua maradhi ya mkojo tu wanapata mwanamume tu, lakini maradhi ya mkojo vile vile wanapata wanawake pia, na haina umri, mtu yote anaweza kupata maradhi ya mkojo. Kuna yale ambayo maradhi ya mkojo ambayo yanarithiwa na mengine ambayo tunayapata wakati huu tuko kwenye harakati zetu za kawaida za maisha.
Katika haya maradhi ya mikojo mara nyingi huwa tunakuta inayowakuta zaidi ni wazee. Kwa nini inakuwa hivi?
Kweli kijamii zetu tunaona mtu anauma mkojo ni mzee, lakini ile taswira kijamii inakuwa kama inaonekana hivyo, lakini maradhi ya mkojo yanamkuta mtu yote, hata mtoto mchanga tumboni vile vile anaweza akapata haya maradhi ya mkojo, hata kijana, hata mzee, Haina nini tunasema ile age category ya uathirika wa yale maradhi ya mkojo. So mtu yote anaweza akapata, lakini kitaswira kijamii yetu tunafikiria hivyo
Kwamba wanaume watu wazima zaidi ndio waathirika wakubwa wa maradhi haya ya mikojo.
ndio wanapata haya ya mikojo.
Sababu hata tukienda katika hospitali, mfano tukienda Mnazi Mmoja ama tukienda hospitalini kwenu pale, tutakaowakuta iji kubwa ambao wanasumbuliwa zaidi na masuala ya mikojo ni umri huo, au kwa sababu wao wanajishughulikia zaidi na wanajifahamu ukilinganisha na watoto pengine bado ni wadogo na anakuwa anachukulia ni jambo la kawaida.
Ni wana Unajua unapokuwa mzee kuna vitu vingi ambavyo mwilini kwa binadamu vinakuwa vinapungua ule ufanisi wake wa utendaji, na tunasema kuwa mzee manake ule mfumo wako kidogo nao unakuwa uko wiki na kuna ukuaji wa baadhi ya tezi mwilini. Ndio maana unakuta maradhi mingi ama wagonjwa wengi wanakuja wakati ule wa mkojo wa uzee kulinganisha na vijana. Lakini vijana wanaathirika pia na watoto vile vile wanaathirika.
Okay, umegusia, umesema kwamba kunakuwa na tezi ambazo kuwa zinakuwa. Miongoni mwa maradhi ambayo yaliibuka hivi karibuni, yani kujulikana kwake ni pale alipougua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete na kuanza kutangazwa ugonjwa wa tezi dume. Hapa hebu tuambie hii tezi dume inaambatana vipi na maradhi ya mikojo?
Tezi dume ni kiungo ambacho kinapatikana kwa kila binadamu mwanaume, hata mtoto mdogo anakuwa anacho. Ni kiungo ambacho huwa kinasaidia katika uzalishaji wa majimaji ambayo kitaalamu tunaita kama semen, ambayo yale huwasaidia kustawisha zile mbegu za kiume. Vile vile husaidia hii tezi usafirishwaji wa mbegu kutoka kwenye hizi tunaweza testes ama tunaweza korodani wakati ule wa tendo la ndoa kutoka zake nje huku. Kama unavyoona kwenye picha yetu hapa, kuna hapo umekuwa kibofu kile ni kibofu cha mkojo ambacho tumekikata.
Ah, okay.
Na hii picha huku ya upande wa kushoto inatuambia kama ni normal prostate.
Kwa kushoto hii.
Ukiangalia tezi dume ni kiungo ambacho kinapatikana chini ya shingo ya kibofu cha mkojo.
Okay.
Hasa husaidia vile vile, hii ni katika zile kazi zake nilikwambia, inatusaidia kutoa maji maji ambayo yanachanganyika na zile mbegu za kiume, then kusafirishwa sasa wakati wa ile tendo la ndoa kuja zake nje. Lakini vile vile wakati wa tendo la ndoa pale kwenye shingo ya kibofu panafunga.
Ndio.
Nini maana kufunga? Maana ya kufunga husaidia zile mbegu zako za kiume zisende kule kwenye kibofu, zitolewe zije zake huku nje, ambayo hiyo tuna kitaalamu tunaita ina prevent retrograde ejaculation. Lakini haya maradhi yamejulikana kweli. Narudi sasa kwenye ile concern yako, yamejulikana kipindi ambacho rais wetu JK alipougua, sio kama nyuma yalikuwa hayapo.
Ndio. Hayapo.
Maradhi yalikuwepo, lakini tu awareness yake ilikuwa bado ilikuwa ndogo kwenye jamii yetu, lakini maradhi yalikuwepo.
Bado haijafahamika vizuri. Na hivi hii tezi dume ina kazi gani kwa mwanadamu, kwenye mwili wa mwanadamu?
Tezi dume kama nilivyokuambia husaidia kutoa majimaji ambayo kitaalamu tunaita kama semen. Ile semen, ile tezi ina produce about 7% ambayo ndo huchanganyika na zile mbegu za kiume, ndo ambazo zinasaidia yale maji yanasaidia kuleta virutubisho kwenye hizi mbegu za kiume, vile vile kuflow, yani unasema ile kuenda wakati wa ile tendo la ndoa, yanachanganyika yanaenda ili kuweza kutolewa nje.
Ikiwa kazi yake kubwa ni hiyo, hivi waathirika wake wanakuwa ni jinsia gani?
Jinsia ni wanaume, kwa sababu wanawake wao wanakuwa hawana tezi dume.
Okay.
Lakini ikumbukwe, kanarejea tena, ni kwamba hata mtoto mdogo anayo tezi dume. Tezi dume ni kiungo kama kiungo cha kawaida mwilini, lakini watu kinadharia na jamii yetu inavyopasifu kwamba mtu akaambia ana tezi dume maanake ana maradhi.
Ndio.
Kama ukirudi kwenye ile picha yetu ya mwanzo ambayo inaonyesha ukuaji wa tezi, angalia hii picha ya mkono wa kushoto huku inakwambia ni normal prostate.
Ndio.
Ukiangalia njia ya mkojo ile ambayo ipo katikati pale inapita vizuri, haijafinywa.
Inapita vizuri.
Lakini unapokuwa mtu mzima na vitu kama hivyo, ukiangalia hii picha ya mkono wa kulia inaonyesha pale imeandikwa enlarged prostate. Maana ile tezi imekuwa, lakini ilivyokuwa, angalia inafinya njia ya mkojo unakuwa hauwezi kutoka.
Ndio. Ya mkojo.
Sasa pale ndo tunasema ile tezi ndio inaleta shida kwenye mtiririko wa ule mkojo.
Asante sana mtazamaji, bado tukiwa tupo ndani ya Afya Kwanza na tukiendelea kukupatia elimu juu ya maradhi ya mikojo, lakini kwa leo tunaangalia zaidi kipengele cha tezi dume na tupo na Dr. Mbaruku Saidi Mohamed ambaye ni daktari bingwa wa maradhi ya mikojo pale katika hospitali ya Arrahma. Tuende mapumziko tukawasikilize wananchi wao wanazungumziaje kuhusu swala hili, na tukirudi tutaendelea na Afya Kwanza.
Naitwa Hassan Makame Mcha. Swali lako ndugu, tezi dume ni kiungo cha uzazi ambacho Mungu ametujalia wanaume, na ndio maana ikaitwa tezi dume. Ni kiungo ambacho kina faida kubwa sana, kwa sababu masuala mazima ya uzazi yanachangiwa sana kupitia kwenye kiungo hiki cha tezi dume. Si mtaalamu sana kwamba nitaweza kueleza kiutaalamu ndani zaidi, lakini kama ulivyoniuliza kwa ninachoelewa mimi. Kwa hiyo kiungo cha tezi dume huwa ni muhimu sana, hasa katika umri wetu tunapokuwa tumezaliwa nacho mpaka tunapofikia kuzeeka kabisa. Lakini kama vilivyo viungo vingine, unapokuwa unafikia katika umri fulani wa uzee, manake hata kama yale masuala ya uzazi yanaanza tena kuyoyoma yoyoma, hii tezi dume inakuwa saa nyingine imeshafanya kazi sana, na ikishafanya kazi sana huwa inaanza kuzeeka. Ikizeeka inafikia mahali sasa inakuwa inageuka kidogo, linavimba vimba, inakuwa haiwezi kufanya kazi kama vile inavyotakiwa. Kwa hiyo badala kwamba ni kiungo muhimu kwa kazi maalum, sasa inageuka inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa na matatizo. Na matatizo saa nyingine ndio hivyo, kinavimba au kinageuka katika maumbile yake na kigageuka kikawa kama ni either linakuwa kama ni cancer fulani. Na hilo sio kwa tezi dume tu, hata viungo vingine pia vinavyofika mahali vikageuka kutokana na biological changes, kikageuka kikawa ni kiungo ambacho kinaleta shida. Kwa hiyo tezi dume imeitwa tezi dume, lakini ni kiungo ambacho kinatusaidia, lakini kinapofika mahali kikawa kimechoka kufanya kazi au kikakumbana na mazingira fulani, kinageuka kikawa kinaleta shida kwa wanaume. Ushauri wangu ni kwamba tujaribu kufanya kama sasa hivi hapa Zanzibar tumeendelea kidogo. Kitengo hiki kinachoitwa cha urology kina vifaa vya kisasa ambavyo vinasaidia sana kuweza kugundua hii tezi dume iko katika hatua gani, na inapimwa ikaonekana kama imeshafikia katika hatua fulani na pengine haifanyi kazi, kwamba inakuwa na mwelekeo wa kuweza kuleta madhara. Kwa hiyo inatakiwa uigundue mapema, uweze kupata tiba mapema, ikiwezekana tiba ya madawa au tiba ya upasuaji kuweza kuiondosha ikishakuwa haina kazi. Kwa hiyo watu wahamasike, waende hospitali wanapoona zile dalili zinavyojitokeza, waende hospitali kuangaliwa, na ikionekana kwamba tatizo linajitokeza, Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Ipende afya yako, lijali titi lako. Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Asia Mohsin Othman, ni daktari kitengo cha upasuaji Mnazi Mmoja Hospital. Leo tungependa kuongelea saratani ya matiti ambayo kwa kitaalamu inajulikana kama ni breast cancer. Saratani ya matiti huathiri cells za matiti ambayo inakuwa ukuaji wake sio ukuaji wa kawaida, tofauti na ile seli ya kawaida inavyokuwa, na inaathiri sana katika zile duct cells ambayo ni mirija ambayo inakuwa inapitisha maziwa. Na saratani ya matiti isipotibiwa kwa wakati inaweza ikaathiri viungo tofauti katika mwili. Inaweza ikaathiri moyo, mapafu na sehemu nyinginezo katika mwili. Saratani ya matiti inajulikana dunia nzima, na kwa hapa Zanzibar kwa sasa imekuwa inakuwa kwa kasi kubwa. Katika wagonjwa ambao wanakuja hospitali, wengi wao wanakuwa wameshafikia advanced stage, stage kubwa zaidi, stage ya mwisho ambayo inakuwa inahitaji matibabu ya upasuaji na mengineyo katika kuiponesha hii saratani ya maziwa.
Na pia hii saratani ya matiti katika takwimu zetu Zanzibar inaonyesha kuwa kati ya hawa wanaokuja hospitali 74% ndo wanakuwa ambao wameshafikia advanced stage. Hakuna sababu hasa ambayo inasababisha saratani ya matiti, lakini kuna vihatarishi au viashirio ambavyo vinaweza kuleta saratani ya matiti. Ya kwanza, iwapo kwenye familia kukuwa kuna mtu ambaye aliwahi kupata saratani ya matiti kama mama, dada, bibi ya mtu mwingine yoyote, kwa hiyo unakuwa na asilimia kubwa kupata saratani ya matiti. Sababu nyingine, iwapo mtu akiwa amepata mtoto wake wa kwanza katika umri mkubwa kuanzia miaka 35 na kuendelea, anakuwa na asilimia kubwa ya kuweza kupata saratani ya matiti. Nyingine, ikiwa wewe ni mwanamke pia una asilimia kubwa ya kupata saratani ya matiti tofauti na mwanaume. Nyingine, kwa wale watu ambao ni wanene, wana mafuta mengi, hawafanyi mazoezi, pia wana asilimia kubwa ya kupata saratani ya matiti. Pia ikiwa mtu aliwahi kupata saratani ya titi ya ziwa moja, kuna asilimia kubwa ya kupata saratani ya titi ya ziwa jingine. Pia ukiwa umepata hedhi katika umri mdogo ambao ni chini ya miaka 12, una asilimia kubwa pia ya kupata saratani ya matiti, breast cancer. Pia ukiwa umechelewa, damu yako imechelewa kusimama, ukiwa damu yako ya hedhi, ada yako ya hedhi imesimama baada ya umri mkubwa sana, pia una asilimia kubwa ya kupata hii saratani ya matiti ambayo tunaita kitaalamu breast cancer. Kuna dalili tofauti ambazo ukiziona unatakiwa uchukue hatua kwenda hospitali au kuonana na mtu wa afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ya mwanzo, ukiwa una uvimbe katika matiti yako ambayo sio uvimbe wa kawaida, japo kwa uvimbe wote sio ni kansa, lakini ni vizuri ukihisi kuna uvimbe wote katika ziwa lako ambalo sio la kawaida, ni vizuri kuenda hospitali na kuonana na daktari au mtu yoyote wa afya ili apate kukufanyia uchunguzi zaidi. Nyingine, ikiwa ziwa lako moja limekuwa zaidi kuliko ziwa jingine. Nyingine, ukiwa na kidonda katika ziwa lako ambacho kidonda hicho ni cha muda mrefu na pia kikiwa hakiponi, ni vizuri kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi na uchunguzi zaidi. Ikiwa unatoka majimaji ambayo sio kawaida, damu, usaha, pia ni vizuri kwenda hospitali kupata uchunguzi zaidi. Ukiwa kuna ngozi yako ya kwenye matiti imebadilika, imekuwa nyekundu au imekuwa nyeusi, ni vizuri kwenda hospitali kupata uchunguzi zaidi kuepukana na hili tatizo la saratani ya matiti. Saratani ya matiti inatibika, na iwapo ukienda hospitali mapema, inatibika mapema, inatibika vizuri, na utibabu wake hautochukua muda mrefu wala hautokuathiri sana. Ila ukichelewa, ikisha kufikia stage ambayo ni kubwa, utibabu wake unakuwa mkubwa, unachukua muda mrefu na utahitaji huduma za upasuaji, na itabidi upate ma chemotherapy na ma radiotherapy, kupigwa mionzi kwa ajili ya kuondoa hii saratani ya maziwa. Saratani ya titi inatibika vizuri. Kuijali afya yako, ulitunze titi lako. Asante.
Katika kuonyesha tunajali na kuthamini afya ya mtoto, tumekuletea Pampers mpya aina ya Predo Baby. Kitu unachohitaji ni kujali zaidi ngozi ya mtoto wako. Predo Baby itafanya ngozi ya mtoto kuwa kavu zaidi, kwani inaondosha maji maji yaliyopo kwenye ngozi ya mtoto kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufyonza. Vifungio vya pembeni vinafanya Predo Baby kumfaa vizuri mtoto wako. Kama haitoshi, kitambaa cha nje cha Predo Baby kinaruhusu hewa vizuri na kulinda ngozi ya mtoto wako kwa muda mrefu. Ulaini wa pamba ya Predo Baby unampa amani mtoto wako muda wote.
Shuhudia Predo hao wakikupatia elimu safi kabisa namna ya kumtunza mtoto wako wakati ama namna ya kuivua ile Pampers na namna ya kumvisha. Pampers inakuwa haina madhara isipokuwa ni wewe mwenyewe namna ambavyo unaitumia, muda unaomweka nayo mtoto, lakini na mara baada pengine kutambua kwamba tayari sasa hivi mwanangu ameshajisaidia, natakiwa niende kumbadilisha, kwa sababu hata vinyesi pia na vyenyewe ndivyo vyenye madhara kwa watoto wetu, ndio vinavyopelekea pengine kupata madhara, na mwisho unakuja kulalamika Pampers imeleta shida hii, kumbe ni wewe mwenyewe na matumizi yako. Tukiendelea ndani ya Afya Kwanza, mtazamaji, lakini bila kuwasahau kwamba tupo na ZOP Zanzibar Outreach Program. Hawa ni wenye kukuletea elimu pamoja na matibabu kote unapokuwepo, popote pale unapokuwepo, wao huwa wanakuletea huduma hiyo. Lakini usisahau kwamba tumeng'arishwa vizuri kabisa na FK Barbershop ambao wako pale Mchina Mwanzo, na muonekano huu basi ni kazi ya mikono yao. Usisahau kwenda na wewe kupata huduma hizo, wakiwa ni wakarimu kweli kweli kwenye hilo. Lakini pia usisahau kwamba tukiwa tupo ndani ya wiki hii, mwezi wa uelewa kuhusiana na saratani ya matiti, kama tulivyopata afya tip hapo, na ikitufahamisha namna gani ya kuweza kujichunga na kujichunguza, kufahamu nini ambacho kinakuathiri ama mabadiliko ya vile maeneo yako ya mwili ama viungo vyako vya mwili yanapopata mabadiliko. Tunarudi tena tukiendelea na Daktari Mbaruk Saidi Mohamed ambaye ni daktari bingwa wa maradhi ya mikojo pale katika hospitali ya Rahma. Tunakwenda kuzungumza pale tulipoishia na tuliangalia kwenye waathirika, na sasa tuende tukaangalie mgawanyiko sasa wa tezi dume ambayo imekuwa kwa sasa inazungumzwa sana, na kwa sababu waathirika wanajitokeza na wapo katika jamii zetu. Tuende sasa Dr. Mbaruk tukaiangalie mgawanyiko wa hii tezi dume imejigawaje, ama iko aina moja tu hiyo hiyo ndio kila mmoja anasumbuliwa na tezi dume hiyo hiyo?
Asante sana kwa swala zuri ndugu mtangazaji. Kwenye mgawanyiko wa tezi dume, tezi dume ni iko moja tu, lakini kwenye mgawanyiko wa maradhi yako ya aina nyingi, na kati ya hizo aina za huo mgawanyiko unaweza ukawa na ile tezi dume, ukuaji wa tezi dume wa kawaida ambao huu tunasema hauna usaratani, kitaalamu tunaita ni benign prostate hyperplasia. Halafu kuna mgawanyiko wa tezi dume ambao umefikia kwenye usaratani ambao hii tunaita prostate cancer. Halafu kuna mgawanyiko mwingine ambao unaweza ukapata infection tu ya ile tezi dume, ambayo infection inaweza ikaletwa na vichochezi vingi, inaweza ikawa bacterial infection, inaweza ikawa fungus infection, vitu kama hivyo. Inabidi mgawanyiko uko sehemu nyingi. Vile vile unaweza ukapata prostatic abscess, vile vile kuna stone za kwenye tezi dume, inabidi mgawanyiko upo katika uwanja mpana kidogo.
Ikiwa kuna mgawanyiko wa aina hizo na dalili zake tutajuaje sasa kama sasa tuna tezi dume?
Dalili za tezi dume ukiangalia, dalili za tezi dume ukiangalia katika hii migawanyiko mikuu ambayo tunaizungumzia ambayo sana inaathiri jamii zetu hizi ni huu mgawanyiko wa hii tezi dume ya kawaida ambayo tunasema haina usaratani, ambayo kitaalamu inaitwa benign prostate hyperplasia ama inaitwa BPH, na nyingine ni hii ambayo ina usaratani ambayo inaitwa prostate cancer.
Ndio.
Dalili kama huwa zinafanana ukiziangalia kwa ukaribu, na katika dalili kuu mgonjwa huwa anakojoa mara kwa mara, especially wakati wa mchana na especially wakati wa usiku. Vile vile mgonjwa anaweza akawa hawezi kudhibiti mkojo, manake mkojo ukimbana anataka kufika chooni, hawezi kufika pale katikati, kabla hajafika chooni tayari mkojo unakuwa umemtoka. Na katika dalili nyingine, mkojo anakuwa ule mgonjwa kuweza kuanza kukojoa anasukuma sana ama anatumia nguvu sana, tunaita ile kujikamua, Anajikamua sana ili kuweza yeye kuanzisha ule mtiririko ule mkojo.
Ndio.
Lakini chengine, baada ya kumaliza kukojoa anahisi kama bado ule mkojo haujaisha, bado kama
Umebakia.
unabakia kwenye kibofu, inabidi actually unamsababishia I feel like mbona kama nina some sort ya mkojo ambao umebakia.
Umebakia.
Lakini katika dalili ya tano tunasema ile stream. Stream maana yake ni ule mwenendo wa ule mkojo. Ukimchukua mtoto mdogo, mtoto mchanga akiwa anakojoa ile stream yake inaruka, inakwenda mbali zaidi.
Inakwenda mbali zaidi, yani inakuwa.
Lakini mtu ambaye tayari kidogo ana matatizo haya, ile tezi tumesema imekuwa, ile stream yake inakuwa either hairuki, maana yake yule mkojo yeye unamdondokea pale kwenye miguu.
Okay.
Hiyo ni dalili ya tano. Dalili ya sita katika hizo vile vile anaweza akawa anapata drops. Baada ya kumaliza mwisho kukojoa anapata zile drops.
Mm.
Bado unakuwa una leak drops, lakini unakuwa hauna nguvu. Kitaalamu ile tunaita terminal dribbling.
Ndio. Okay.
Hizo ni dalili ambazo zinaonekana.
Ndio.
Lakini ukizungumzia saratani, dalili zake kidogo zinakuwa hizo zinaingia katika nilizozitaja.
Mm. Kama hizi hapa tunapoangalia picha hii tuna ni ipi na ipi hii?
Ehe, hii mnaiona ile tezi imekuwa pale kidogo. Ukiangalia kibofu, ukiangalia hii picha A, hii imekuwa lebo A.
Hii ya kwanza. Mm. Ndio.
Unaona ile saratani ni tezi imekuwa pale kidogo.
Mhm.
Na katika ukuaji wake imeingia mpaka kwenye kibofu.
Yaani nimeingia ndani. Okay.
Inabidi ukifika pale maana mkojo unakuwa completely hawezi kutoka.
Ndio.
Mgonjwa atakuwa hawezi kukojoa ama atakuwa anakojoa kwa shida. Inabidi atakuwa anajikamua, mkojo hauruki mbali, anakojoa mara kwa mara.
Mm.
Vile vile anaweza kuwa asiwezi kufika chooni kuweza kukojoa, yani hawezi kuhold ule mkojo.
Ndio.
Kitaalamu hii tunaita urgency.
Na hii namba B?
Namba B hapo umeiona imekuwa, lakini ukuaji wake umekuwa tu pembezoni.
Mm.
Haijakuwa ile ambayo inaweza ikaingia kule ndani kwenye kibofu.
Mhm. Mm.
Ukiangalia na namba C kama inataka kufanana kidogo na namba A, imekuwa zaidi pembeni, ukiangalia pembezoni na ukiangalia hapo ile ya ndani ya tezi pia vile vile imekuwa.
Ndio.
Na tezi dume inaweza ikawa pembeni, inaweza ikawa ndani ikaingia kule kwenye kibofu.
Mm.
Ile ya ndani ambayo inaingia kwenye kibofu kitaalamu tunaita median lobe.
Ndio. Mhm. Na hii ya nje?
Na hii D kabisa unaiona kama inataka kufanana na ya kawaida normal.
Mm. Mm.
Unaona?
Lakini pana ni mwathirika na ile tayari au bado?
Mostly hii D inakuwa dalili zake bado ni changa kabisa.
Mm. Ah, okay.
Lakini ukiwa na hii picha A na C dalili zake pamoja na B dalili zake zinaweza zikawa hizo ambazo tunasema. Unaweza kuwa na dalili moja katika hizi ama dalili zote katika hizo.
Mm. Sawa, kama ikiwa tumeshuhudia dalili na picha ambavyo kuwa zinajionyesha za ugonjwa huu wa tezi dume, mtazamaji, bado tukiendelea kubakia nawe Afya Kwanza ikikupatia elimu hii ya tezi dume, usiondoke, baki hapo hapo. Lakini mara baada ya kuona dalili za tezi dume, tukaangalie kidogo kwamba hizi mara baada ya kuzijua hizi dalili ambazo tumeziangalia lakini tunampimaje huyu ili kutambua kwamba huyu tayari kwa mujibu wa hili tatizo alilonalo tayari ana tezi dume ambayo iko katika hatua pengine ya kwanza ile au ya pili, ya tatu au ya nne.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala zuri. Kwetu sisi hapa Rahma Hospital na in general kwa Tanzania kuna vipimo vingi vya kuweza kujua kwamba okay, hii tezi yangu ina dalili za kwanza ama za pili ama za tatu, kwa sababu dalili tunazigawanya kwenye sehemu kuu tatu.
Mhm. Ndio.
Tunasema ile ya awali kabisa ambayo hii tunasema ni tuna kitu ambacho kinaitwa IPSS. Kidogo hapo nitakuwa natumia maneno ya kitaalamu zaidi.
Mhm.
Kuna kitu kinaitwa IPSS score. Hii ni kama sasa hivi Baraza la Kiswahili wanajaribu kutaka kuitranslate kutoka kwenye mfumo ule wa English kuletwa kwenye mfumo wa Kiswahili ili mgonjwa iwe rafiki baina ya mgonjwa na ile tools ya kumwasesi mgonjwa kuona dalili gani ana fall kwenye ile category ya dalili.
Mm. Ndio. Mhm.
Inabidi tunasema tuna dalili zile za hizo aina tatu.
Ndio.
Lakini hizi dalili kwenye ile score yetu, ile score sheet inaanza 0 mpaka 35.
Mhm.
Inabidi mgonjwa tukiangalia katika ule utiririko wa dalili zile nilizokutajia, kukojoa mara kwa mara, kusukuma mkojo, ule mwenendo wa mkojo,
Mm. Ndio. Mm.
kuto kuweza kuvumilia mkojo.
Ndio.
Mgonjwa wetu kimscore, tukimuona amefika kwenye ile dalili ya 0 mpaka 9, hawa wagonjwa tunasema tunaweza tukawashauri.
Mhm. Mm.
Hii nazungumzia upande zaidi wa ile tezi dume ambayo haina usaratani.
Ndio.
Tunaweza tukawashauri wakafanya lifestyle modification.
Mm.
Lakini kama lifestyle modification kidogo inaathiri, tunaweza tukawaanzishia dawa.
Ndio.
Lakini tukimscore kwenye kile kipimio chetu, kama tukiona Mgonjwa wetu ameingia kwenye kategori ya namba 2, ambayo hii kategori namba 2 inaanzia kuanzia 9 mpaka 20. Vitabu vingine wanaandika mpaka 19.
Ndio.
Huyu tunasema tunaweza tukamwanzishia dawa.
Okay.
Zikamsaidia, lakini dawa kidogo zinakuwa ni zile dawa za muda mrefu. Tunaanza actually mwezi mpaka miezi 3 kwenye hatua ya awali. Lakini tukiona mgonjwa amekuja na dalili zile mbaya kabisa, ambazo dalili mbaya zinaanza kuanzia ile 19 mpaka 35, basi mgonjwa yule anaingia kwenye hatua ya matibabu ya operation kiutaalamu.
Ndio. Okay.
Lakini vipimio, tukirudi kwenye vipimio, hicho ni kipimio cha kwanza. Vipimio viko vingi.
Cha kwanza hicho. Ndio.
Kuna kipimio cha kichocheo cha tezi dume ambayo kitaalamu inaitwa PSA. Tunaweza tukapima hii tezi kama imekuwa kwa kutumia ultrasound. Ambapo ultrasound kuna aina kuu mbili. Kuna ultrasound hii ya kawaida ambayo tunamulika kutoka tumboni na kuelekeza mashine kuimurikia chini, yani unapiga kutoka juu kwenda chini.
Ndio, ndio.
Na ultrasound ambayo tunapitia kwenye njia ya haja kubwa ambayo kitaalamu inaitwa TRUS machine, transrectal ultrasound.
Okay. Ndio.
Lakini vile vile kuna vipimo vya damu lazima tuviangalie, kwa sababu tezi dume katika athari zake moja vile vile inaathiri figo. Lazima tuangalie mwenendo wa ufanyaji kazi wa ile figo
Ndio. Ndio.
inakuwaje. Inabidi tunafanya renal function test. Vile vile tunapima mkojo, kwa sababu mkojo uko na tezi dume inakuwa hauflow vizuri, unaweza kuwa na maambukizi ya mara kwa mara. Lakini kuna njia ambayo hii ndo kwenye jamii zetu si especially hapa Zanzibar inakuwa kidogo ngumu, ambayo hii njia ambayo ilishakuwa kidogo imefanyiwa awareness na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mstaafu, hii njia ya kuipima hii tezi kwa kutumia kidole.
Ndio. Okay.
Hapa kwenye mazingira
Hii inakuwaje hii katika mazingira ya kawaida?
ya kawaida actually tunatumia kidole kama kidole kuipima hii tezi.
Kwamba ina ukubwa kiasi gani ama ipo?
Ina ukubwa kiasi gani?
Okay.
Lengo la hichi kupimia kidole, kuna vitu vikuu kama vitano ambavyo unaweza ukavipata kwa kutumia kidole. Moja, tunataka tujue ina ukubwa kiasi gani, ambao tunazigrade hizi ukubwa wake.
Ndio.
Tunasema grade 1, grade 2 na ile grade 3.
Okay.
Hicho kitu cha mwanzo. Lakini cha pili tunataka tuangalie, je, hii tezi dume consistent. Consistent maana yake vile inavyoonekana, je, imekuwa ngumu?
Ndio.
Is it hard? Ama iko firm? Firm tunasema ni kama unavogusa ile pua yako.
Ndio.
Kwa hii firm ama ikuwa ile hard, hard maana yake kama vile unaigusa kama jiwe. Ukiona dalili hizi maana yake zaidi na kupelekea daktari kujua kwamba hii ina usaratani.
Okay.
Lakini ukiwa unaigusa kwa line line inakuashiria kwamba hii ni tezi dume ya kawaida.
Ya kawaida.
So kidole kina vitu vingi ambacho tunaweza tukapata.
Vingi. Wacha tuende tukaangalie kwenye picha za namna tezi dume hivi ambavyo ilivyo, na tukirudi hapo daktari atakuwa atatufahamisha namna ambavyo inaathiri hapo katika viungo vya mwanadamu. Hii picha ambazo kwa tunaziona hapa, kuna huyu mzee ambaye kuna yule pale mwingine ambaye amenyosha mikono, lakini kuna yule kule wa juu. Hizi zinaathiri vipi katika mwili wa mwanadamu? Tukianzia na huyu mzee ambaye kwa kakaa hapa.
Ukianzia na huyu mzee ambaye kakaa hapa, ukiangalia hii picha nilikutajia zile dalili za tezi dume ya kawaida, nikakwambia kidogo zina uhusiano na tezi dume ambayo ina usaratani ambayo tuna kitaalamu tunaita kama ni prostate cancer.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiwa na prostate cancer dalili zinakuwa ni nyingi zaidi na ile tezi dume ya kawaida.
Okay.
Ukimwangalia huyu mzee hapa kama anatembea huku amepinda kidogo mgongo.
Amepinda kidogo.
Ukiwa na saratani ya tezi dume maana yake unakuwa una maumivu ya mgongo.
Maumivu ya mgongo.
Na sehemu gani ya mgongo? Ni sehemu hii ya muunganiko wa kiuno.
Yaani nyonga hii. Okay.
Nyonga hapa. Pale unakuwa unapata maumivu sana, lakini ile saratani ikiweko pale, kwa sababu kwa nini upate haya maumivu? Kwa sababu saratani katika sehemu yake ya mwanzo ya usambaaji ni hizi sehemu za nyonga hapa ya kiuno.
Okay.
Inabidi tunamwona mzee amebend kwa sababu ya hayo maumivu.
Na yule wa pili ambaye amenyosha miguu.
Huyu wa pili ambaye unamuona ambaye ameonyesha miguu, ukiwa pata hii saratani ya tezi, miguu yako unaifeel kama kuna ganzi.
Ndani ndani kwa ndani yani.
Ganzi unaisikia sana na miguu inakuwa dhaifu.
Okay. Mm.
Vile vile miguu inajaa kwa watu wengine.
Mm. Inakuwa inavimba yani. Na ile ya juu ambayo tunakuta mama na baba pale wakiwa wako kitandani, lakini naona mmoja yuko tafrani hivi, hayuko sawa.
Inajaa inavimba. Pale
Vipi pale?
kweli ukiangalia ukuaji wa tezi dume ya kawaida na hii ambayo inayo saratani,
Mm. Ndio.
hii sana ndio tuathiri sisi wanaume.
Eh.
Tunasema zile nguvu za kufanya tendo la ndoa kidogo zinakuwa disturbed, zinapungua.
Mm. Kwa heshima ya nyumba inakuwa inashuka yani.
Heshima ya nyumba kidogo inakuwa
Mm. Inapungua.
inapungua.
Okay.
Okay.
Na ile michoro pale ambayo inaonyesha zile ya kwanza na ya pili.
Kuna huyu mchoro jamaa huyu kama anajifinya hivi ni kwa sababu amepata sasa zile dalili za kukojoa mara kwa mara, mara kwa mara, Na vile vile anapata na maumivu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa sababu tumesema ile tezi mkojo kwa hautoki vizuri, mkojo unatuama, then ule mkojo unapata maambukizi.
Mm.
Tunasema UTI.
Okay. Mm, mm, mm.
Inabidi kila wakati atakuwa anakojoa, ile UTI inakuja na pain, vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku unaweza ukakojoa damu. Kama unamuona huyu jamaa
Mhm.
anakojoa damu pale.
Kikawaida mwanadamu anatakiwa akojoe mara ngapi?
Kikawaida kwenye mazingira ya kawaida ambayo hayana mwathiriko wa hali ya hewa pamoja na unywaji aidha wa maji ama vimiminika, kikawaida mwanadamu atakuwa ukojoe mara 6 kuanzia saa 12 ulipoamka asubuhi mpaka saa 12 jioni, na kuanzia pale saa 1 usiku mpaka saa 1 tena alfajiri, pale unatakiwa ukojoe isizidi mara 3.
Mm. Ndio. Mm. Kwa siku. Mm. Okay. Mm. Mhm. Yaani usiku huo.
Usiku usizidi mara 3.
Mm. Usizidi mara tatu. Na ukipungua hapo?
Lakini ukipungua hapo, tunasema inaweza kawa aidha mkojo wako unaotengenezwa ni mdogo, lakini bora iwe inapungua zaidi kuliko kuongezeka.
Mhm. Mhm.
Kuliko kuongezeka, kwa sababu ikiongezeka ambapo sana tunaona kwa hawa wagonjwa wenye tezi inakuwa ni shida kwa wao.
Mm. Kwa wao. Tuende mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea na Afya Kwanza. Na imani unahitaji kujua ni nini ambacho kuwa kinafuata mara baada ya kuona kwa wakina baba wanapotajiwa suala la unyumba. Hapo inakuwa ni changamoto kidogo. Subiri hapo hapo, takuja kukupa namna ambavyo haya madhara yanaweza yakaondoka, lakini na utajua ni wapi pa kukimbilia na ni vipi vya kujigundua na mambo yanayofanana na hayo. Tupo na Predo, lakini tupo na ZOP, Zanzibar Outreach Program. Tupo pia na FK Barbershop wakiwa wanatuwezesha kukuletea kipindi bora kabisa cha Afya Kwanza.
Let's get started. Step 1. Stand in front of the mirror and check your breasts for the changes, including change in your breast size or shape, thickening of the skin in the breast or underarm area, swelling, warmth, redness or darkening of the breasts, dimpling or puckering of the breast skin, an itchy, scaly sore or rash on the nipple, pulling in of your nipple or another part of your breast, or pain in one part of the breast. Step 2. Now raise your hands and look under your breasts for the same changes. Also feel for lumps or hardness in this area. Step 3. Next, check your nipples for any discharge or fluid secretion. Nipple discharge may be watery, milky, yellowish, or even tinged with blood and should be checked immediately. Step 4. Lie down on a firm surface on your back and using slow circular motions, feel your breasts for any kind of lump. Follow a pattern to be sure that you cover the whole breast. You can begin at the nipple, moving in larger and larger circles until you reach the outer edge of the breast.
Check the inner part of your armpit as well. Always use opposite hands to check the breast. Step 5. Stand up and repeat the same circular motions from step 4 across each breast. Step 6. If you detect anything suspicious in either of these steps, don't panic. Make a note of your findings and schedule an appointment with your doctor immediately. If everything seems okay, you can be at ease. But remember to conduct this examination every month. But do keep in mind that you do it after your periods are over. Those who are not menstruating can do it on an assigned date every month. Remember, cancer is not the end of the world. In most cases, women who are diagnosed with breast cancer survive and lead healthy lives, especially when detected in time. Keep your date with your gynecologist or breast cancer specialist for an annual preventive breast exam. Early detection is the key. Be informed.
Katika kuonyesha tunajali na kuthamini afya ya mtoto, tumekuletea Pampers mpya aina ya Predo Baby. Kitu unachohitaji ni kujali zaidi ngozi ya mtoto wako. Predo Baby itafanya ngozi ya mtoto kuwa kavu zaidi, kwani inaondosha maji maji yaliyopo kwenye ngozi ya mtoto kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufyonza. Vifungio vya pembeni vinafanya Predo Baby kumfaa vizuri mtoto wako. Kama haitoshi, kitambaa cha nje cha Predo Baby kinaruhusu hewa vizuri na kulinda ngozi ya mtoto wako kwa muda mrefu. Ulaini wa pamba ya Predo Baby unampa amani mtoto wako muda wote.
Tukiwa tumetoka kwa tazama hapo Predo Baby Diaper ambao ni kampuni ambayo inasingiza pempasi zenye ubora wa hali ya juu. Ukiangalia ilikuwa ikiskaniwa pale, unaiangalia namna ilivyokuwa bora, lakini ZOP ndio ambao wanatushika mkono kuona wanakufuata hapo ulipo kukufikishia matibabu pamoja na elimu ya afya. Na FK Barbershop walioko pale Mchina Mwanzo, wao ni kazi yao kubwa ni kuona wanakuweka katika mazingira ya usafi, kwa sababu ili uwe maridadi lazima upate kidogo uwekwe sawa katika uso nini, unaopata kuonekana kwenye muonekano mzuri. Turudi kwenye upande wa afya kwanza, lakini kumbuka mtazamaji wetu, huu ni mwezi wa kupata kujenga uelewa juu ya saratani ya matiti. Una uwezo wa kujipima mwenyewe ukiwepo nyumbani. Kaa kwenye kioo kikubwa, unapitisha mkono wako huku, unajiangalia huku juu na mambo kama hayo. Ama hata baba watoto kwa wale ambao wako kwenye ndoa wanaweza akawa madaktari wao kwa ajili ya kuwachunguza. Yani inaweza ukamfanya akawa ni kipimo cha kukuchunguza wewe. Usijali, yani ni sehemu mojawapo ya maisha, na yeye ni msiri wako na ni mwandani wako, anaweza kukusaidia kwenye hilo. Turudi sasa moja kwa moja kwenye afya kwanza, tukiwa tumekupa tip na namna gani vya kuweza kujichunguza mwenyewe. Na sasa daktari, tumetoka kuangalia dalili za tezi dume na tukaangalia namna ya mikojo kwa mwanadamu anatakiwa akojoe mara ngapi ambaye kuwa yuko katika hali ya kawaida. Sasa tuende kwenye visababishi hasa vinavyosababisha hii tezi dume. Ni kitu gani gani ambacho kinapelekea kupatikana kwa tezi dume kwa mwanadamu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa sasa tunasema hakuna kisababishi maalum
Kwa hiyo hakuna sababu mojawapo ambayo kwa hii tunaweza tukaitaja kwamba
ambayo tunaipoint kwamba hii ni sababu exactly ndio inasababisha tezi dume.
Okay.
Lakini kuna vitu vingi ambavyo wataalamu tunasema scholars wanajaribu kuvitaja kama visababishi, lakini katika visababishi vyote hivi hakuna ambacho kimekuwa kinalenga direct kwamba ndio kisababishi.
Ndio.
Katika visababishi hivi ambavyo vinasababisha hii tezi dume, either iwe tezi dume ya kawaida ama iwe ile ambayo ina saratani, mojawapo ni umri. Tunasema aging. Kila umri unaposogea Na hii tunaanza actually tumeiweka kwenye kuanzia miaka 50 kuendea juu. Tunasema ile tezi yako inakuwa kidogo inaongezeka. Na kuongezeka kwake huku kunasababishwa na either inaweza ikawa kuna hormonal imbalance, zile vichochezi ambavyo vina control ule ukuaji, kwa sababu ya ile aging production yake either inaweza ikawa disturbed, inabidi kupata ile hormonal imbalance na ile tezi nayo inakuwa, ikikua inajaribu kufunga ile njia ya mkojo. Lakini ukija kwenye mfano kama kwenye saratani ya tezi, tunasema kuna kile kisababishi ambacho kinaweza kikawa kama risk factors kama ni family history, ambayo hii tunairun zaidi ni kama genetically.
Ndio.
Kama ushapata babu yako ashakupata saratani ya tezi, basi baba yako vile vile ana riski kubwa naye ya kupata ile saratani ya tezi, na vile vile wewe mwenyewe una riski kubwa ya kupata ile saratani ya tezi.
Okay. Ndio.
Ukiangalia hapa, hii ni picha ambayo inaonyesha hii risk factor moja ambayo tumezungumzia ya umri.
Ndio.
Kila unavyokuwa ina ile tezi yako inakuwa inakuwa inakuwa. Ukianzia hapa mtoto inakuwa inakuwa inakuwa. Na kitaalamu tunasema inakuwa kwa gram 0.4 kila mwaka
Okay. Yaani gramu 0.4.
0.4, ambayo inakuwa ni ndogo sana.
Kwa hiyo inanyanyukia, nyanyukia, nyanyukia, nyanyukia.
Nyuka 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 nyuka, inabidi kisha kufika miaka ile kuanzia 50 60 kwenda juu, nayo kama imekuwa katika kile kiwango kikubwa, basi itaziba ile njia ya mkojo.
Okay, na
Labda kwa kuongezea katika kuziendeleza hizo risk factors, vile vile vyakula hivi, kuna risk factor ya hizi diet.
Ndio. Vyakula tunavyokula.
Ukiangalia ile picha hapa, mfano kama pale nimekwambia aging, ambayo ile picha imeonyesha hormonal imbalance, huku kuna kichi chengine kinaonyesha diet, vyakula.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi unajua tumezungukwa sana na hivi vyakula ambavyo vimejaa sana mafuta.
Vyakula vya kusindika hivi tunavipenda sana.
Tunavipenda sana kwa jamii yetu ambavyo vimetuzunguka kwa sababu ya ujio wa haya masupermarket na nini. Vyakula ambavyo sana vina mafuta tunasema ambavyo vina polyunsaturated fat, vile vile vinakuwa kama ni risk factors.
Ndio.
Lakini vile vile sasa hivi jamii yetu sana tumepunguza kula matunda. Matunda yana kama prevention kwa sababu ya zile vitamins. Family history tayari ile nimekugusia.
Ndio.
Ukija kwenye race, unaonekana hii zaidi inazungumzia tezi dume ya kawaida na usaratani zaidi. Ukija kwenye race kiupande wa saratani wa tezi, inaonekana kwamba ukiwa na black skin, kuwa mtu mweusi, basi uko kwenye high risk zaidi ya kupata tezi, saratani ya tezi kuliko mtu mweupe.
Ndio. Okay. Okay. Na hii inasababishwa na nini? Kwamba ngozi nyeusi imeonekana ikiwa na hatari zaidi ya kupatikana kwa saratani.
Ya tezi hii ni kwa sababu tunasema ya homono. Wanasema watu weusi wanakuwa na zile homoni kuu nyingi.
Okay.
Nikizungumzia homoni hapa na deal na hizi homoni za kiume kwa sababu ya vichocheo vile ambavyo vinahamasishwa na ile tezi yenyewe kuliko watu weupe.
Vichocheo vile. Ndio, ndio. Kuliko watu weupe. Okay.
Inabidi wao wako kwenye riski kubwa kiupande wa saratani kuliko watu weupe.
Ndio.
Inabidi hizi ni baadhi ya hivi vichochezi ambavyo vinaweza vikasababisha aidha saratani ya tezi ama ile saratani ya kawaida.
Mtazamaji wa ZCTV kupitia Afya Kwanza, hii ni picha ambayo unaiona hapo, ni michoro ya namna ambavyo tunaweza tukazitumia sisi wenyewe kwa ajili ya kujiweka sawa, kwa sababu kama vyakula kimeonyeshwa hapo, lakini unakuta family history, unakuta aging na chemical hizi. Chemical hizi, hebu tupeleke kidogo pale kwenye chemical, daktari.
Kwenye chemical pale, ndugu mtangazaji, tunaangalia zaidi watu ambao wanapata tunasema exposure ya chemicals ambazo zinahusiana na rangi,
Rangi zipi yani?
dyes, na hii zaidi inaenda zaidi kwenye saratani. Dyes tunazungumzia wale ambao watu ambao wanafanya kazi kwenye hivi viwanda vya kutengeza rangi, Hizi za viwandani. Yes, wanakuwa exposed zaidi na zile chemicals.
Wapakaji.
Wapakaji pia rangi ya aina yoyote, lakini hususan ni wale ambao wanafanya mixing ya zile chemicals. Ile riski kwao inakuwa kubwa kwa sababu exposure kwao inakuwa kubwa kuliko yule mpakaji.
Kwa hiyo ile harufu ama ni kitu gani ambacho kwa
Contact, harufu, vyote vinakuwa vinahusishwa.
mtazamaji wa Afya Kwanza, elimu kubwa ambayo inapatikana ndani ya Afya Kwanza. Daktari Mbaruku Saidi Mohamedi, daktari bingwa wa maradhi ya mikojo kutokea pale Arrahma Hospital, anatupitisha kwenye namna ya tezi dume ambavyo inafanya kazi, lakini na inavyotuathiri wanadamu. Hapo na imani kwa wale wakina baba wenzangu tayari wamechukua hatua, kwa sababu namna mojawapo inayokwenda kuathiri, tumeona ile picha pale, baba na mama, mama akiwa amelala lakini baba usingizi ameukosa. Hiyo ni moja ya dalili za tezi dume. Kwa hiyo nenda kacheki ili uone kama una tatizo hilo ama kuna tatizo jingine, upatiwe matibabu mapema. Twende tukapate mapumziko, tukirudi tutaendelea na Afya Kwanza.
Breast cancer is the number one cancer affecting women and men in the world.
Saratani ya matiti ni saratani ambayo huathiri zaidi wanawake duniani. Ugunduzi wa mapema husaidia kuokoa maisha.
Early detection saves lives.
Asilimia 85 ya saratani ya matiti inaweza kuzuilika ikiwa mtu atazingatia mfumo mzuri wa maisha.
But 85% of the breast cancers can be preventable if you put your mind to it and live a healthy lifestyle.
Ni asilimia 15 tu ambayo husababishwa na vichochezi ambavyo haviwezi kubadilika kama vile historia ya saratani katika familia.
It's only 15% because of unchangeable risk factors like family history. When we talk about healthy lifestyle, diet or food comes first, and exercise, keeping yourself fit and slim.
Tunapozungumzia mifumo ya maisha, ulaji wa mlo bora ndio jambo la kwanza kabisa, pamoja na kufanya mazoezi ambayo hukufanya uwe vizuri na mwembamba.
Obesity is another important cause which can be again controlled by exercise and diet.
Unene ni sababu nyingine muhimu sana ambayo inaweza kudhibitiwa kwa kula mlo bora na kufanya mazoezi.
In diet, it is important to have a rainbow of vegetables and fruits, so it will help us not only to prevent cancer but also other diseases.
Katika chakula ni muhimu sana kula chakula ambacho kina lishe ikiwemo mboga mboga na matunda, ambavyo sio tu huzuia kutokea kwa saratani lakini pia hata kuzuia magonjwa mengine.
Apple, pomegranate, and strawberries and cherries are the number one fruits which help in preventing breast cancer, especially the hormonal type.
Matunda ya apple, makomamanga, avocado na jamii ya strawberry ni vyakula nambari moja ambavyo husaidia katika kuzuia na kujikinga na saratani ya matiti, hasa ile ambayo husababishwa na vichocheo vya homoni.
The WHO and World Health Organization says that taking 5 fruits a day every day prevents breast cancer. It would be nice if we could at least take 3 fruits and 3 vegetables, or 2 fruits and 3 vegetables a day.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa kula matunda 5 kwa siku na mboga mboga husaidia kujilinda na saratani ya matiti.
Other spices like cinnamon, turmeric, garlic and ginger are also very helpful in preventing breast cancer.
Itakuwa vizuri kama angalau tutakula matunda 3 kwa siku pamoja na mboga mboga. Viungo kama vile mdalasini, vitunguu thaumi, manjano na tangawizi ni vizuri na vinasaidia sana katika kujikinga na saratani ya matiti.
In fact, a person who's undergoing cancer treatment, including turmeric in their food helps in reducing the severity of it and enhances the treatment also.
Kiukweli, mtu ambaye anatibiwa na saratani ya matiti anatakiwa aongeze matumizi ya bizari katika chakula chake kwa sababu hupunguza ukali wa saratani na husaidia sana katika matibabu.
There are vegetables like carrots, lemon, and other green vegetables also boost your immunity in the form of vitamins and preventing breast cancer.
Kuna mboga mboga kama keroti, limau, machungwa na mboga mboga nyingine huongeza kinga ya mwili kwa sababu yana vitamin na husaidia sana katika kujikinga na saratani ya matiti.
Cruciferous vegetables like cauliflower, lettuce, broccoli helps in metabolizing excess estrogen in body, so prevents breast cancer.
Mboga mboga nyingine kama vile jamii ya njugu na makabeji husaidia kuongeza nguvu za mwili na kujikinga.
So prevents breast cancer.
Kupitia ZOP Zanzibar Outreach Program, lakini pia Predo Baby ambao wana bidhaa kadhaa ambazo zinakusaidia mama kuondokana na kufua mara kwa mara, lakini pia kumweka mtoto wako awe na furaha zaidi. Lakini hata we mama, wakati wa kusafisha mikono, unapotoka katika harakati zako, unaweza ukachukua vipo vitakasa vya mikono ambavyo unaweza ukatumia bila shida yoyote. Hali kadhalika FK Barber Shop wakitung'arisha vyema kabisa katika kuona ngozi yetu ikiwa nyororo na ikiwa katika imara, ikiwa katika afya ile ambayo inahitajika ngozi ya mwanadamu kuwepo. Na usisahau kwamba bado tuko katika mwezi huu wa kujenga uelewa kuhusiana na saratani ya matiti ya kina mama. Wanaweza wa kujichunguza wenyewe, ukawa ni daktari, yani ni kipimo cha mojawapo ambacho kitakusaidia kujua kama je, ni miongoni mwa hali yako ya kawaida ulioizoea ama ni mabadiliko yamejitokeza. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya hivyo, na sisi lengo letu ni kukupatia tu uelewa kwenye hilo na ukajua namna gani vya kuweza kupita. Na sasa ikiwa muda nao hauturuhusu tena ndani ya Afya Kwanza, hatukufika mwisho kuhusiana na tezi dume. Hujajua namna gani madhara yanavyokuwa ikiwa hukupata matibabu ya tezi dume, lakini pia hujajua matibabu yake yakoje. Wiki inayofuata Tutakuja kukuonyesha mpaka na video namna gani inavyofanyiwa upasuaji tezi dume. Wewe usiondoke, baki hapo hapo, lakini kwa sasa wacha tuende tukaagane na Daktari Mbaruk Saidi Mohamed, tukaagane naye kwa siku ya leo kwa sababu tutakapokimaliza kipindi cha leo tuna maandalizi ya kipindi kijacho. Dokta, una ushauri upi kwa jamii ya Kizanzibari na ya Kitanzania na ulimwengu mzima kiujumla kuhusiana na namna gani vya kuweza kujitunza ili tuepukane na madhara haya?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa sasa tuna pale Rahma Hospital tukishirikiana na Zanzibar Outreach Program tumeandaa awareness campaign.
Ndio.
Mojawapo ndo tumeanzia hii ya kwenye TV show kuweza kuieleza jamii nini tezi dume, tezi dume ya kawaida ina dalili gani, saratani ina dalili gani. Lakini vile vile tunashauri jamii kwamba mtu yoyote ambaye anafikisha miaka 50 huwa anatakiwa afanye annual screening.
Ndio.
Annual screening maana kila mwaka anatakiwa aje hospitalini, apimwe PSA, kile kichochezi ambacho kinazalishwa na ile tezi, vile vile afanyiwe na ultrasound, vile vile afanyiwe na kile kipimo ambacho nimekwambia cha kutumia kidole.
Ndio. Ndio.
Hii inasaidia kwenye kupunguza kasi ya haya maradhi, vile vile kuweza kuyaendea maradhi kwenye hatua za awali, kwa sababu unajua wagonjwa wetu wengi hawa wako tusie, especially Africa, wanakuja hospitalini tayari ile maradhi yashafikia kwenye hatua kubwa, tunasema advanced stage, ambayo inakuwa sasa ni ngumu kuyatibu.
Hatua kubwa. Okay.
Yes.
Kwenye vyakula
Kwenye vyakula tunashauri vile vile tu watu wasile hivi vyakula vingi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kama tuna shift kidogo kwenye vyakula vyetu. Sasa hivi
hatuna tena utamaduni wa kuchemsha asubuhi.
hatuna utamaduni wa kuchemsha, tumehamia zaidi kwenye mafuta
Tukanunue tu package ipo tayari, unachukua asubuhi, tunapasha moto kama ya kupasha, kama hasi ya kupasha, inaliwa watu tunaondoka.
kuliko matumizi ya zile malighafi za asili, mfano kama nazi. Alafu vile vile watu tunawashauri watumie matunda zaidi, kwa sababu matunda also yanasaidia kwenye hizi prevention, especially ukipata zile multivitamins, kwa sababu matunda yana vitamin nyingi nyingi. Inabidi kutumia matunda mengi ambayo yatakuwa na different vitamin, itakuwa tayari ushatengeneza ule mchanganyiko wa multivitamin ambao vile vile utasaidia kwenye prevention. Lakini cha mwisho tunashauri zaidi watu vile vile wafanye mazoezi. Mazoezi vile nayo yanasaidia kufanya mwili uwe vizuri na kupunguza ile kasi ya ile haya maradhi.
Asante sana Dr. Mbaruk Saidi Mohamed, daktari bingwa wa maradhi ya mikojo kutokea katika hospitali ya Arrahma, akitupitisha hapo juu ya namna ya kuzichunga afya zetu kuepukana na maradhi haya ya maradhi ya mikojo. Na leo tumezungumzia tezi dume ambayo imekuwa ikija kwa kasi katika jamii zetu mara baada ya kujengewa uelewa uwepo wa tezi dume. Kwa niaba ya wenzangu wote, hususan wale ambao kwa wametushika mkono Predo, ambao wakija na bidhaa kadhaa ikiwa ni pamoja na za kusafishia masufuria, lakini za watoto wetu na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tunao ZOP, Zanzibar Outreach Program, ambao wanatujengea uelewa juu ya masuala ya matibabu, lakini pia na kupata tiba yenyewe ya maradhi hayo. Hali kadhalika FK Barbershop ndio ambao wakiwa wanatuwezesha vizuri kabisa kuona kwamba tunang'ara na ngozi yetu inakuwa katika swiha njema. Shukrani sana kwa mwongozaji wa kipindi hichi kwa siku ya leo Dr. Naufal, lakini akiwepo Miraji kwenye kamera pale, akiwepo Juma Kado kwenye upande wa kule kutuongozea, hali kadhalika akiwepo dada Mwana kule wakisaidiana vyema kabisa na Kado. La kwangu jina naitwa Ali Gulam. Shukrani sana kwa kuendelea kutuangalia na kufuatilia kipindi cha Afya Kwanza. Wiki ijayo tutarudi tena hapa kukupatia ule mwendelezo wa kipindi chetu kizuri kabisa kinachohusu Afya Kwanza, lakini mwendelezo huo utakuja kuangalia tezi dume ambayo hatukuimaliza leo kutokana na ukubwa wake.
Katika kuonyesha tunajali na kuthamini afya ya mtoto, tumekuletea Pampers mpya aina ya Predo Baby. Kitu unachohitaji ni kujali zaidi ngozi ya mtoto wako. Predo Baby itafanya ngozi ya mtoto kuwa kavu zaidi, kwani inaondosha maji maji yaliyopo kwenye ngozi ya mtoto kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufyonza. Vifungio vya pembeni vinafanya Predo Baby kumfaa vizuri mtoto wako. Kama haitoshi, kitambaa cha nje cha Predo Baby kinaruhusu hewa vizuri na kulinda ngozi ya mtoto wako kwa muda mrefu. Ulaini wa pamba ya Predo Baby unampa amani mtoto wako muda wote.